Ilikuwa ni mchezo wa aina gani? Mmeshindwa ku create chance, Kamara hakuonekana kusumbuliwa sana kwa takriban dakika zote 90. Wapi Namungo alishindwa kutumia mbinu zake kuhakikisha anapata matokeo katika mchezo wa leo?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imekwisha salama. Tuwapongeze wapinzani, walikuwa na mchezo mzuri leo. Si tulikuja na plani yetu, lakini unajua ukifungwa goli mapema plani yote inaharibika. Kwa hiyo yote kwa yote tumeona makosa, tutakwenda kujipanga kwenye kiwanja cha mazoezi ili tunaenda kucheza mchezo wetu tarehe 28 tupate alama tatu.
Kuna nafasi yote ambayo umetengeneza kama mwalimu unakueleza
Ni kweli ni changamoto kwa sababu tumeona hatukutengeneza nafasi, hatukupata shot on target hata moja. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, tutakwenda kwenye kiwanja cha mazoezi tutarekebisha. Mimi naamini tarehe 28 tutapata alama tatu.
Mwalimu, kikosi chenu kinaonekana kuwa na wazoefu, lakini bado wanaonekana kutokuwa na msaada zaidi. Inawezekana mkubali kwamba dirisha dogo mnapaswa kurudi sokoni.
Hiyo nadhani mimi nasema sio muda wake wa kusema hawana msaada, kwa sababu mpira ni mchezo ambao matokeo yake yanapatikana kiwanjani. Kweli tuna wachezaji wengi ambao ni senior, lakini hatuna matokeo mazuri. Tuna mchezo wa 8 leo, tumepoteza michezo 6. Kwa hiyo ni mojawapo, hiyo ni changamoto. Tutakwenda kwenye kiwanja cha mazoezi tutafanyia kazi, lakini pia hata katika dirisha dogo tutaongeza watu pia.
Mwalimu, tofauti na kupoteza mchezo, ni mambo yapi mazuri ambayo umeyachukua kutoka kwenye mchezo unaweza ukayatumia kwenye mchezo unaofuata?
Ni kweli hatukuwa na wakati mzuri sana, hasa kuanzia midfield kwenda mbele. Huku katika defense angalau tumepoteza magoli matatu, lakini haikuwa mbaya sana. Kwa hiyo lakini kubwa mimi nasema kwenye kiwanja cha mazoezi hayo yote tutarekebisha. Mimi naamini tutarudi katika uwanja wa mechi tarehe 28 tutapata alama tatu.